Jeshi la polisi mkoani Shinynga ladai mwanafunzi aliyetaka kuolewa alilipiwa mahari ng'ombe 15. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinynga Janet Magomi amesema kuwa mwanafunzi aliyehitimu kidato cha nne mwaka jana ambaye wazazi wake waliamua kumwozesha alilipiwa mahari ya ng'ombe 15. Akizungumza na waandishi wa habari hapo jana kuhusiana na mwanafunzi huyo aliyechaguliwa kujiunga na kidato cha tano na wazazi wake kuamua kumwozesha, Kamanda Magomi alisema baada ya mahojiano na baadhi ya wanaoshikiliwa tumebaini kuwa wazazi wa mwanafunzi yule walipokea mahari ya kati ya ng'ombe 14 hadi 15 kutoka familia ya kijana aliyekuwa anamwoa binti yao, alisema Kamanda Magomi. Kamanda Magomi alisema hadi jana mume mtarajiwa, mshenga na ndugu mmoja walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi huku mwanafunzi huyo akiwa chini ya uangalizi maalum. Hata hivyo, ndoa ya mwanafunzi huyo ilipangwa kufungwa Juni 17 mwaka huu ilizuiwa baada ya mkuu wa mkoa wa Shinynga Christina Mndeme kuingilia kati kwa kuagiza maharusi na wasimamizi wao kutiwa mbaroni. Mndeme akiongoza wajumbe wa kamati ya usalama na utaalamu wa sheria alizuia ndoa ya mwanafunzi huyo wakati sherehe zikiwa zinaendelea katika kijiji cha Mwawanza huku umati wa watu ukibaki na butwaa. Kiongozi huyo na mjumbe wake walikuwa kijijini hapo kutekeleza kampeni ya huduma ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, ndipo walipopata taarifa za siri za ndoa hiyo na kuingilia kati. Mwanafunzi huyo alihitimu kidato cha nne katika shule ya sekondari Mwawaza. Nikiripotia Mandai TV kutoka chumba cha habari, mimi ni Billy Dai.